بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 13 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، لفكي الحديث 54. قال رحمه الله: عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من تطبب ولم يعلم منه طب فهو ضامن. رواه أبو داود والنسائي. والحديث حسنه العلامة الألباني رحمه الله تعالى، وهو في صحيح أبي داود. في هذا الحديث يحذر النبي صلى الله عليه وسلم الإنسان من الإقدام على شيء يجهله. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atahadharisha mtu asitangulie katika chochote kile ambacho hana ilmu nacho. Jambo ambalo huna ilmu nalo usiliingilie, bali jiepushe nalo jambo kama hili. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من تطبب. الطبيب هو العارف بالطب ومعالجته للأمراض. Tabibu ni mjuzi anayejua jambo la tiba, anayefahamu njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia ni sababu za kupona yule mgonjwa. Kwa hivyo akaja mtu fatatababa, ay ja'ala yumarridu fi qaumin, akaanza kufanya matibabu kwa watu, yualiju maridhahum, washughulikia wale wagonjwa kwa matibabu. Walam yu'lam minhu tibbun, ay lam yashtahir bainahum annahu dhu ma'rifatin wa khibratin bit-tibb, wala hajulikani kuwa ana ujuzi katika matibabu, katika nyanja za matibabu. Pengine hajaonekana akisoma utabibu, ghafla tu amekuwa daktari. Sema yeye ni daktari, atibu magonjwa, na wala hajulikani wala sio mashuhuri kuwa huyu mtu amesomea ile kazi ya udaktari. Fahuwa dhaminun, bimaana akimdhuru yule mgonjwa kwa ule utabibu wake wa uongo anaofanya na wala si tabibu. Fahadha at-tabib almuzayyaf, hadha, huyu tabibu wa uongo huyu ambaye wadai kuwa yeye ni tabibu, huwa dhaminu biddiyati bilqadri alladhi adarra bihi almarid, yeye ndiye atakayebeba dhamana ya kulipa ridhaa kwa kadri ya madhara atakayoyasababisha kwa yule mgonjwa. Hii dawa yake akatwa kidole, kamkata kidole, itaangaliwa dia ya kukatwa kidole ni ngapi, utalipa.
Sababu si mkweli katika madai yake, ikasababisha madhara kwa yule mgonjwa. Kwa hivyo achunge mtu kudai utabibu kwa jambo ambalo hana ujuzi nalo. Na hii pia ingia ndani yake, ikiwa daktari kwa mfano ajulikana kuwa yeye atibu upande fulani, alhamdulillah. Kwa mfano ni daktari wa tumbo au wa figo, mtu akavunjika mkono akamwambia njoo, mimi pia najua udaktari wa mifupa, na wala si kazi yake. Chukua ule mfupa kiunganisha unganisha, amekosea, sivyo inavyotakikana ule mfupa kuunganishwa. Huyu yule mgonjwa ana haki ya kumshtaki, alipe ridhaa, kwa sababu amefanya kazi ambayo si yake, ikiwa imetambulika baada ya hapo kuwa si kazi yake. Na hao wamejaa kweli kweli katika mujtamaa, wal billah, watu ambao hawaregeshi mgonjwa, wewe wasikia wapasuliwa tu, mara amesahau makasi ndani, mara sijui amesahau sindano huko, mara sijui makosa fulani imefanyika. Sasa ni kama mtu ataka kufanya operation sasa ya mguu, wakatwa kama mbuzi anayechinjwa, haukati kwa urefu, wakatwa kwa hivi kwa upana mpaka chini, ambiwa mguu haunganiki tena, sijui kidole kimeoza, vyote balaa zote hizi zingine zafanyika, waweza kusikia, kwa sababu ya madaktari waongo. Wa Mtume sallama atahadharisha kutokamana na kufanya, na hii si katika udaktari peke yake, katika jambo lolote ambalo huna ilmu nalo. Kwa mfano ukajitia uinjinia wa kusimamia majumba na wala huna uinjinia unaotambua, ukafanya balaa zako hivi, mara jumba likaanguka, watu wakafa pale ndani. Ikipimwa hivi, hii chuma zake si sawa, hii si sawa, nani injinia fulani, imekuwaje? Hawajua, mimi nilikuwa najaribu. Ah, ulikuwa ujaribu, basi utalipa. Kila ambaye amepoteza maisha yake chini ya lile jengo, wewe uliodanganya watu, utalipa, sababu si kazi yako. Kwa hiyo si madaktari peke yake, bali hii yaingia yoyote anaingilia jambo ambalo hana ilmu nalo. Na ovu zaidi ni kuingilia katika ilmu ya dini wakati huna ilmu nayo, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haswa haswa hili jambo hufanyika sana katika maredio. Kwa watu wameitwa kwenye maredio, katika maredio yale waulizwa fatawa, na jamaa hawaoni haya kusema wajua jambo ambalo hawalijui. Kwa hivyo niuliza ujibiwe. Ukamwona mtu auliza, mimi mme wangu ameniambia hivi, je, talaka ishapita? Mama, hiyo talaka ishapita. Ah, sasa yani wewe talaka ishapita haijapita, ukakusanisha watu na waume zao, ukagawanya familia, ukafanya, wala huna ilmu ya moja katika yale unayozungumza. Ukimwangalia yule mtu hajulikani katika kutafuta ilmu ya kisheria, hajaonekana akitafuta ilmu. Kama kuna mmoja kijana hivi penda kujitangaza mjuaji sana. Siku moja nikamuuliza, kwani we unsoma wapi? Si kwa ubaya, lakini nataka kujua tu. Nimesoma kwa Sheikh fulani, kitabu gani? Alivyomjinga akaanza kunitajia, fikiria mimi sijui. Mimi nimesoma Al-Bidaya wa Nihaya. To. Ah, tuendelee. Soma kitabu gani? Akanitajia kitabu hiki, kitabu hiki, vitabu vikubwa vikubwa hivi. Kwa miaka mingapi bwana? Sema kama miaka miwili. Sadala, hata ukaketi ukasoma peke yako ya Al-Bidaya wa Nihaya, wewe unazungumza hivyo na hakika uimalizi. Ukasoma hivi kupitia tu wewe huimalizi. Sasa nikamwambia hamna Al-Bidaya Nihaya ni mujallad kadhaa. Tuseme mujallad mbili kwa mwaka. Utakuwa umesoma nne, bado hujazimaliza. Ulizimaliza vipi wewe? Bado sijazungumzia kitu. Bulughul Maram, Sharh nani al-Bassam, hiyo ni mujallad 6.
Hatuambii ulizimaliza vipi hizi zote, kumbe muongo. Muongo, hajapitia kokote. Bali huyo mwalimu aliyemfundisha mtu apenda sunna, Allah yarhamu, aliulizwa mbona bwana huji huku kwetu kufanya dawa? Asema nije kwenu na yule fulani shekhe wenu yule ni hamna kazi. Akamtaja huyo kijana anasema mwanafunzi wake. Sema ikiwa wale wankuwa mashekhe basi hakuna haja ya kuja kwenu dawa. Uovu zaidi ni mtu kudai ujuzi katika ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hana ilmu yoyote. Ukaanza kutoa fatwa zingine za ajabu ajabu. Na hizi fatwa utazisikia, wala kawaida mtu ambaye hana ilmu na jambo huwa haoni uzito kulizungumzia lile jambo bila ya kuogopa. Ni mtu akiwa mjinga au jari au ana ujasiri, ana ujasiri wa kijinga sana kwa sababu ni mjinga. Na mwenye elimu yuogopa. Kaulizwa jambo fulani, Allahu a'lam, sijui. Jawabu lake sijui bwana. Hasa ukimuuliza talaka ishapita, si mna kadhi? Nenda kwa kadhi kamuulize. Akisema imepita ni kazi yake, haikupita ni kazi yake, si kazi yangu. Nenda kamuulize. Najua nitakwambia sijui, nitakuelekeza kwa kadhi, nenda kwa kadhi kamuulize. Si kazi yangu. Wa hakadha. Kwa hivyo jambo la kudai ilmu ya kitu ambacho ukijui ni jambo ovu sana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ni iftira al-kadhib ala Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. Hufaulu wewe kwa kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. الحديث الخامس والخمسون عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادرأوا الحدود عن المسلمين ما استطعتم، فإن كان له مخرج فخلوا سبيله، فإن الإمام أن يخطئ في العفو خير من أن يخطئ في العقوبة. رواه الترمذي مرفوعا وموقوفا. هذا الحديث يدل على أن الحدود تدرأ بالشبهات. هي حديث دليل يكون حد huzuiliwa hazitekelezwi kwa Muislamu ikiwa kutakuwa na shubha ndani yake. فإذا اشتبه أمر الإنسان وأشكل علينا حاله, kwa mfano jambo la mtu likawa limetutatiza, hali yake ikawa na mushkil, ووقعت الاحتمالات, kwa kuna ihtimali, hal fa'ala mujib alhadd am la, je amefanya lile jambo ambalo limemwajibishia yeye kusimamishiwa haddi au la, wa hal huwa alimun au jahilun, ajua kile alichokifanya au ni jahili, wa hal huwa kadha au kadha, daraat anhu aluquba, ile adabu ambayo alikuwa afanyiwe au haddi alikuwa asimamishiwe itaondoka. Liannana lam natahaqqaq mujibaha yaqinan, kwa sababu hatuja hakiki kuwa kwa yaqini kuwa amefanya lile jambo ambalo limemwajibishia yeye kusimamishiwa haddi. Kwa mfano tendo ovu la zina, wakaja mashahidi wanne, sema fulani bwana tumeona akifanya kitendo cha zina. Swali ni kuwa mmeona kamba ikiingia kisimani? Mmoja akasema mimi mmeona kidogo hivi kama Nimemwona akiingia mimi. Tayari yule shahidi mmoja ashafanya nini? Ashaanguka. Wambakia watatu. Hata wale watatu wakisema tumeona haswa, sababu mmoja manake arba'at shuhada, lazima mashahidi wawe wangapi? Wanne. Kwa hii shubha hapa ambayo haina uhakika, tambua huyu hasimamishiwi nini? Had. Hasimamishiwi had. Sababu huyu hajasema ameona kwa macho kile kitendo haswa kifanyika. Ama kwa mfano wizi, amechukua kweli kitu, lakini akasema kuwa huyu bwana mimi namdai, hataki kunilipa. Kwa mfano, ndio mimi nikachukua kile kitu kwa sababu ni haki yangu, hataki kunilipa. Sasa huyu alikuwa mwizi ama amechukua kwa sababu yachukua haki yake, wewe hutaki kumlipa? Amenibia. Sasa hii shubha ikishaingia pale yasimamisha nini? Hadi kufanyika. ولو تردد الأمر بين الأمرين فالخطأ في درء العقوبة عن فاعل سببها أهون من الخطأ في إيقاع العقوبة على من لم يفعل سببها، فإن رحمة الله سبقت غضبه، والشريعة مبنية على اليسر والسهولة. Ikiwa itatokea kutaraddad baina lile jambo, je, amefanya au hakufanya, basi sisi kukosea katika kumuondolea ile hadi yule aliyefanya ile sababu ni sahali zaidi kuliko kukosea katika kuifanya ile hadi kwa mtu ambaye hakufanya. Mfahamu? Kwa sababu rehma za Allah zimetangulia ghadhabu zake, na sheria ya Allah imejengewa usahali na wepesi. Kwa mfano tukamsimamishia hadi, kisha baadaye ikadhihirika kumbe sivyo, ilikuwa hakufanya, yale majuto tutakayokuwa nayo ni makubwa zaidi kuliko lau kama tutamwacha tu. Ikiwa hatukujua kama kweli alifanya au hakufanya, tukamwacha vile, hatujui ni ipi amefanya ama kufanya, basi hapa hatutokuwa na majuto aina yoyote. Na ikidhihiri kuwa kweli amefanya, basi hadi itasimamishwa. Lakini maadamu kuna kutaraddad, basi watu wawache ile hadi sifanye. Sababu asl fi dima'i al-ma'sumin wa abdanihim wa amwalihim at-tahrim hatta natahaqqaq ma yubihu lana min hadhihi al-ashya au shay min hadhihi al-ashya. Asl katika damu za Waislamu na mali zao ni kuwa zimehifadhika mpaka tuhakikishe kile ambacho kitakuwa ni sababu ya kuingilia mali yake au damu yake. Na ulama wametaja katika msingi huu katika mlango wa hudud mifano mengi yanayofikiana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in kana lahu makhrajun fakhallu sabilahu fa inna al-imama an yukhti'a fi al-'afw khayrun min an yukhti'a fi al-'uquba. Kiongozi kukosea katika kusamehe ni bora kuliko kukosea katika kutekeleza ile hadi. Hadithi imeeleweka? Ha? Itikia ile mkweli basi. Inshallah. Barakallahu fikum. Fataha Allahu lana wa lakum. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.